Yuboxtv.
Ni ndoto ya kila muhitimu kuhakikisha anapata ajira baada ya kumaliza masomo, lakini kwa bahati mbaya ni asilimia chache kati ya walio wengi wanaofanikiwa kupata ajira na kufanyia kazi kile walichokisomea. Lakini vijana tumekuwa na mwamko chanya wa kuhakikisha tunautumia ujuzi tulionao ili kuwa mwarobaini wa changamoto ya ajira katika jamii yetu. Huyu hapa Steve ambaye yeye ni CEO wa SID Interior Design. Karibu na umsikilize.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Huyu hapa the young CEO wa SID. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi mzima, kazi zinaenda hivi?
Freshi, fresh kabisa.
Kwa mtazamaji ambaye huenda anaonaga tu akipita hapa bango, SID ni nini?
SID ni kirefu cha neno Steve Interior Design.
Steve Interior Design. Mko watu wangapi ambao mnamiliki au ni wewe peke yako umeajiri vijana?
Hapa tupo watu 10, lakini anayemiliki ni mimi. Mimi ndo mhusika, mimi ndo kampuni yangu hii Steve Interior Design. Pia watu 9 ni mafundi ambao tunashirikiana katika kazi.
Okay, kwa hapa una mzigo wa watu 9 ambao unawalipa mishahara mwisho wa mwezi.
Yes, hapa nina watu 9, ninawalipa mishahara na pia nahitaji wengine pia, sio hao tu, hawatoshi, bado nahitaji timu nyingine pia.
Jamani, dude ni kubwa sana, linahitaji watu wengi sana. Mara ya kwanza umeniambia kuwa umeajiri vijana 9 ambao unawalipa mshahara. Wewe umeshaanza kufanya kazi na vijana. Changamoto kubwa sana ya vijana ni nini katika kazi?
Changamoto ya vijana hii ni kubwa mno na inasumbua. Yaani kijana anapoanza kazi leo ana expect atapata mahela mengi kwa muda mfupi. Umeona? Na wakati ni kitu ambacho yes, ni process.
Ni process.
Alafu mimi vijana wangu wengi nimewatengeneza. Yes, yani sio nimemwajiri fundi maybe anatoka huko sijui wapi, no. Mimi vijana wangu wengi nimewatengeneza, amekuja hajui kitu. Namtengeneza, namtengeneza, anafahamu na nini. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa sio mvumilivu. Namfanyia kazi brother afu sipati hela. Sasa hiyo ni ngumu.
Ajui investment ambayo umeifanya.
Yes, yeah. Unapogundua kuwa mimi bado sijaiva vizuri, kwa sababu kuna vijana ambao mimi nawaona ninao ndio wanafanya kazi nzuri, lakini bado sijaona.
Unaona bado ile level.
Yes, naona yes. Na huwa naambia kila siku kwamba kama unataka kitu, unataka ufanikiwe, hebu jifunze kwanza, ujue vitu vingi, utatafutwa mno, yani utapata hela nyingi sana.
Yes.
Yes, ndio hivyo. Kwa hiyo vijana wana changamoto moja ya wanataka apate hela haraka haraka na ni ngumu sana.
Kwa hiyo wewe hapa unatarajia kutoa fursa kwa vijana kama wangapi kwa haraka haraka, ili vijana ambao wanatazama kupitia Afrika Chanya Yuboxtv, pengine alikuwa ana ndoto ya kufanya kazi ya interior designing lakini alikuwa hajui wapi pa kuanzia. Unahitaji vijana kama wangapi ili wachangamkie fursa chap chap?
Vijana ni wengi, yani mimi nahitaji vijana ni wengi, ni zaidi ya 20 kwa sasa hivi, kwa sababu hadi sasa hivi bado napokea vijana wanaojifunza. Yes, kuna nafasi ambazo nimezitoa katika ofisi yangu, kuna vijana wanajifunza wapo, yani nina mafundi 10, lakini pia kuna vijana wengi zaidi ya wale 10 huko nyuma. Wanajifunza kazi. Umeona? Kwa hiyo tuna nafasi ambayo kijana unakuja unafundishwa taratibu. Endapo tukigundua wewe ni mzuri katika kazi, tutakutumia sisi wenyewe. Pia tunaweza tukakuajiri hivyo.
Okay.
Yes.
Kwa mnatoa ajira pia.
Ndio.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
CEO wa SID, nataka uniambie sasa, turudi kwenye kazi yako unaoifanya. Mteja ambaye anahitaji kufanyiwa interior designing, yani kuna kitu gani cha ziada anachokipata akija kwako tofauti na sehemu nyingine yoyote wanaofanya interior designing?
Okay. Cha kwanza kwangu ni uaminifu maybe. Yes, unajua sisi mafundi tuna changamoto.
Longolongo nyingi, sema tu ukweli, kubali.
Yes. Tunapata changamoto sana. Wateja wetu wengi wanakuwa wanakosa imani kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo mteja anapokuja kufanyiwa interior designing, anakuja anakupa pesa, lakini anakuwa na hofu kidogo. Je, kazi yangu itaenda vizuri, itaenda kwa wakati? SID sisi tunajitahidi sana kuaminisha wateja kwa issue ya uaminifu. Yes. Mteja atoke ameenjoy na sisi tutoke tumeenjoy. Kazi yake iende vizuri na sisi pia tu.
Vitu gani ambavyo unavizingatia ukitaka kumfanyia mteja designing?
Okay, mteja anapokuja cha kwanza atakuonesha ile sehemu yake, sawa, ambayo unatakiwa udesign.
Kwa utaangalia idea zake alizonazo, atakupa ideas ambazo anazo yeye anazozitaka, anazopenda. Alafu mtashare maybe na wewe utampa idea zako. Yes, mtapata kitu anachokitaka. Kingine ni budget ya kazi ambayo itafanyika ili iweze kuisha. Mtajadili budget na mteja, ikikubali nafanya kazi.
Mnafanya kazi.
Yes.
Okay. Kwa ufupi sana, vitu gani ambavyo mnavifanya katika SID Interior Design?
Sisi SID tunafanya furniture, tunatengeneza furniture za majumbani, mfano vitanda, sofa, makabati. Yes. Pia tunafanya decoration. Yes. Pia tunafanya finishing za nyumba. Yes, unajenga nyumba unahitaji kufanya finishing, sisi tunafanya. Yes, exterior pia tunafanya. Hiyo ni Steve Interior Design, lakini pia hata nje pia tunafanya.
Nje mnafanya.
Yes, mfano design garden, fence decoration za nje zote tunafanya. Pia tuna gift materials ambazo ni mfano labda birthday, sawa, una picha unataka utoe gift, tunatengeneza picha. Kuna vikombe tunatengeneza.
Okay.
Yes, zile magic cup, yes.
Mkurugenzi uko vizuri.
Kuna zile tuzo tunafanya. Yes.
Okay.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Okay. Natamani vijana ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Fikra Chanya ya Yuboxtv uwaambie kitu gani ambacho kinaweza kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huenda kuna kijana amestuck somewhere, anashindwa kufanya, ajui aanze vipi kutafuta hela, ajui aanze vipi kutafuta maisha, labda anaona kujiajiri ni kazi. Labda unaweza ukampa neno ambalo litakuwa dawa la kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa sisi vijana tunashauriana hivi, unapotaka uanze kitu fulani, kila kijana anakuwaga na kitu chake ambacho ni kama gift Mungu anamuumba nacho, kuna kitu anakipenda. Ndio maana kuna watu wanapenda mpira, kuna watu wanapenda ufundi. Kwa hiyo ukigundua una kitu fulani inabidi ukifanyie kazi. Unakifanyia kazi taratibu, usirush, usitake upate pesa kwa haraka. Yes. Wewe fanya taratibu, pia kiwe potential kwa watu, utaona tu watu wanakusupport. Yes, unafanya biashara yako, watu wanakusupport.
Mtu akitaka kufanya kazi na SID anawapataje?
Mtu akitaka kufanya kazi na sisi anaweza kutupata kwa njia ya simu ambayo ni 0766597186. Pia kuna njia nyingine ya kuweza kutupata, tunapatikana mjini hapa mtaa Rufiji, jirani na U-Turn Supermarket. Kwa hiyo ukifika U-Turn Supermarket ukaulizia SID ni sehemu gani, unaelekezwa. Pia unaweza kutupata kwa njia ya Instagram ambayo tunatumia jina Steve Interior Design.
Asante sana CEO kwa kutusapoti sisi watu wa Fikra Chanya kutoka Yuboxtv kufika hapa na kushare idea zako kibao kwa vijana. Mimi nakuongezea tu kijana kuwa chochote unachotaka kukifanya kinafanikiwa. Kikubwa uondoe uoga, ujiamini na usiwe na haraka. Mimi ni G Miles, hii ni Fikra Chanya ya Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Mwambie mwenzio, mwambie na mwenzake kuwa sehemu ni moja tu ambayo vijana tunakutana na kupeana vitu kibao ambavyo vinatubadilisha kimaisha.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.